Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Bujra Muhammad na niko hapa kukujuza tu kwamba siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi huu wa 4 kulikuwa na mashindano ya Quran hapa Kwale County, na katika yale mashindano kuna mshindi ambaye aliibuka kuwa kidedea katika mashindano yale. Kwa hiyo leo hii tuko hapa tunapiga naye story kujua mawili matatu kuhusiana na swala zima la kuhifadhi Quran na mashindano yale aliyachukuliaje.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين. فما لهم عن التذكرة معرضين. كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة. بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Kwa hiyo tutajiunga naye moja kwa moja, atajitambulisha mwenyewe alafu maswali yataendelea kuanzia hapo. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali yako bwana?
Alhamdulillah. Yeah.
Naam, labda utufahamishe tu kwa majina yako, waitwaje?
Kwa majina naitwa Said Kongo Mwamavune.
Said Kongo Mwamavune. Wewe ni mkaji wa sehemu gani labda?
Maisha hii Markaz Dawa hapo Malalani.
Markaz Dawa Malalani. Okay. Tunafurahi sana kujumuika na wewe na kwanza tukupatie hongera kwa kuwa mshindi katika mashindano ya Qur'ani yaliyofanyika Jumamosi tarehe 15. Hongera sana. Labda uliichukuliaje ile kutangazwa mshindi kwako, ulijihisi vipi?
Mi kwangu nilijihisi furaha kwa sababu ndio mashindano yangu ya kwanza makubwa ambayo nimechukua, na najihisi furaha kwa sababu nimeshindana na watu ambao yani wanatajika, yani wanachukua misabaka mikubwa mikubwa,
Ndio.
lakini nashukuru Mungu ameniwezesha nikakaa wa mwanzo kiasi.
Mashallah, hongera sana, hongera. Kwa kweli mimi mwenyewe pale nilikuwa siwezi kutabiri nani atakuwa mshindi kwa sababu kila mmoja ambaye alikuwa anajihusisha katika mashindano yale alikuwa vizuri. Kwa hiyo niseme tu hongera kwa kuibuka mshindi kati ya wale wote. Labda tu kuuliza historia yako, umezaliwa sehemu gani na umesomea madrasa gani kuhifadhi Qur'an?
Mimi nimezaliwa Diani na nimesomea Markaz ya Bishuraim pale Shamu pale.
Ndio. Na labda ulihifadhi mashafu ukiwa na umri gani?
Kwa na umri miaka 13,
Miaka 13. Sasa hivi una miaka mingapi?
16.
16. Mashallah. Kwa hiyo miaka 13 tayari ulikuwa ushahifadhi mashafu.
Miaka 13 ndio nilikuwa naanza.
Ndio ulikuwa waanza. Kwa hiyo ulianza ukiwa na miaka 13 kuhifadhi mashafu mpaka sasa hivi una miaka 16 ushahifadhi. Kwa hiyo ulihifadhi kwa muda gani? Mwaka, miezi ama muda gani?
Miaka miwili.
Miaka miwili. Kwa hiyo miaka 13 mpaka 15 ulikuwa ushahifadhi tayari. Mashallah, hongera sana, hongera. Na labda jana wakati unapandishwa pale kwenye ile jukwaa pale kwa ajili ya kusoma Qur'an, kitu gani kilikuja katika fikra yako na mawazo yako?
Pale ilikuwa ni kumtegemea Mwenyezi Mungu sababu yeye ndio mweza kila kitu.
Ndio.
Na kitu kilichokuja kwa fikra zangu kwamba alikuwa yani kivyovyote, lakini nini jitahidi. Angalau ni maana mimi kimimi yani ilikuwa sidhani kama itatokea kwa kulingana na wale watu ambao walikuwa tushiriki nao, lakini nikamtegemea Mwenyezi Mungu akaniwezesha.
Ndio. Hongera sana. Na zawadi labda uliweza kupata zawadi gani?
Zawadi nilipata shilingi 120,000.
Mashallah. 120,000.
Kujaribu tu kufuatilia zaidi masomo upande wa shule umesoma ama ulikuwa tu upande wa madrasa peke yake?
Upande wa shule nilisoma kuanzia class 1 mpaka class 6. Ndio nikaacha nikaenda tahfidhi. Kapiga hapo tahfidhi miaka miwili hiyo. Nimemaliza sasa hii nimeingia pale madrasa Taqwa pale.
Ndio.
Niko pale.
Na vipi familia, unaishi na wazazi ama unaishi maisha yako peke yako ama ni vipi?
Mimi naishi na wazazi wangu.
Ndio. Na walilipokeaje lile swala la wewe kuibuka mshindi?
Kwa sasa wazazi wangu hawako hapa, yani nilisafiri kiasi. Lakini waliupata ujumbe na walifurahi
Ndio.
sana.
Labda una ujumbe gani kwa vijana wenzako ambao wana umri kama wako ama hata zaidi, lakini bado hawajapata nafasi ya kuhifadhi mashaf ama Quran Al-Karim, unawaambiaje?
Ujumbe wangu kwa hao vijana nawaambia hii Qur'an ndio mwongozo wa maisha na mbeleni akhira. Kwa sababu ukiangalia Qur'an kama mimi jana, yani dakika kiasi kuanzia kama saa 4 mpaka saa 12, masaa kiasi, lakini nilitengeza tayari 120,000.
Mashallah, mashallah.
Sasa Qur'an ina mwongozo hapa duniani na mbeleni akhira. Sasa nawahimiza vijana waisome sana Qur'an.
Ndio. Ni ujumbe mzuri sana, ujumbe mzuri. Kijana Kongo anakuambia aliweza kutengeneza 120,000 kwa muda wa masaa kiasi tu, kuanzia saa 4 mpaka saa 12 akawa ametengeneza 120,000. Bimaana uwezo wa kutengeneza pesa kupitia kitabu cha Quran upo kama utatia bidii katika kukihifadhi kitabu cha Allah. Labda una ndoto ya kuingia katika mashindano makubwa zaidi. Tunasikia mashindano ya Kishki labda Tanzania, kuna yale makubwa Mombasa. Ni azma yako kwamba utaingia katika mashindano haya?
Ndoto hiyo niko nayo.
Okay. Kitu gani kinakupatia nguvu kwamba lazima niende nikashindane huko?
Kitu ambacho kinanipa nguvu ni kujiamini.
Kujiamini. Mashallah. Swali la kumalizia tu, swali la mwisho, nataka kujua tu azma yako ni kuwa nani katika maisha yako? Kwa sababu kuna mtu atakwambia mimi nataka kuwa daktari, mimi nataka kuwa rubani wa kuendesha ndege, mimi nataka kuwa shekhe, mimi nataka kuwa imamu, nataka vipi? Ndoto yako wewe ni gani?
Ndoto yangu mimi ni kuja kwa mwalimu wa tahfidhi tu pekee.
Mashallah. Ndoto yake ni kuwa mwalimu wa tahfidhi, yani ile Qur'ani ambayo ameihifadhi aweze kuipitisha kwa vizazi vingine ili aweze kupata jaza yake mbele ya Mwenyezi Mungu. Naam, mimi nashukuru sana kwa muda wako na nikupatia hongera kwa kuibuka kuwa mshindi, na inshallah tunakuombea kheri zaidi kila utakapokwenda. Hayo mashindano yote tuko pamoja na wewe na kuombea ushindi wenye kifani inshallah.
Amen.
Kwa hiyo yalikuwa hayo tu, asante kwa muda wako na jazakallah khair inshallah.
Amen.